Nipende kusema mwaka huu 2026 Mheshimiwa Waziri wetu Dorothy Gwajima, kwanza niwape salamu zake.
Let me like to say, this year 2026, our Honorable Minister Dr. Gwajima, I give you greetings, and she loves you women of Omega, and she greets you so much.
Anawapenda wakina mama wa Omega, anawasalimia sana, alitamani sana kuwa nanyi, lakini majukumu yamekuwa mengi, basi akasema nije nimwakilishe, lakini anatambua nini kinaendelea hapa na anawasalimu mno, na amesema mwaka huu 2026 nchi yetu ya Tanzania tunakwenda na kauli mbiu hii kwa siku hii ya wanawake ambayo kilele chake ni Machi 8.
She desired to be with you, but responsibilities are plenty. And she said I should be company. She recognized what is going on here, and she greets you so much. And she has said, this year 2026, our nation Tanzania will go with the theme of this Day of Women that its end is on 8th of March.
Kauli mbiu ni haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050.
The word is right and equality to women and ladies.
Kauli mbiu hii inalenga kujenga uelewa kwa kuwekeza katika maendeleo jumuishi kwa kutambua na kutekeleza haki za wanawake na wasichana kwa vitendo.
And this one says, of investing in the progress by taking on the rights of women by actions.
Kongamano hili linatupa fursa ya kutafakari mafanikio ya wanawake, kuhimiza usawa wa kijinsia.
And this theme is giving us opportunity to think of the prosperity of women.
Hatuwezi kufikia maendeleo ya kweli bila kuhakikisha wanawake na wasichana wanapata haki zao na fursa sawa. Haki na usawa si upendeleo, bali ni msingi wa maendeleo. Haki na usawa ni daraja la kufikia dira ya 2050, na tunahitaji mambo kadhaa ili kuhakikisha sisi kama wanawake tunaweza kuyafikia hayo mambo. Mambo haya tunayoyahitaji, kwanza tunahitaji wanawake wenye elimu na ujuzi wa kisasa. Kwa hiyo tuendelee kusimamia wasichana wetu mashuleni. Ikitokea ameshindwa kusoma masomo ya sayansi, asome masomo anayoyaweza. Lengo tu ni kuhakikisha msichana huyu anapata ujuzi wa kisasa. Lakini wanawake wenye afya njema, tumemwona Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiendelea kuimarisha sekta ya afya. Ameweza kujenga majengo mazuri na kuweka vifaa tiba ambavyo vimeweza kustiri haki na utu wa mwanamke. Mtoto wa kike ameendelea kupewa elimu ya afya ya uzazi salama tokea umri wa miaka ya 14 hivi anapokuwa kwenye masomo ya O level mpaka anapoelekea chuoni. Lengo ni kuhakikisha tunakuja kupata kizazi kizuri baadaye, wanawake wenye afya njema. Lakini wanawake wenye fursa sawa za kiuchumi, wasichana wanaolindwa dhidi ya ukatili, wanawake wanaoshiriki katika maamuzi, wanawake wenye weledi na bidii ya kumjua Mungu kama sisi tulioko humu ndani.